Tangu lini askari akao usalama? We sema tu kimeukuta kitu umebondwa. Yule ndo Sele sasa.
Ujue nani ndugu mwenyekiti? Mimi na huruma, ningesema ni mshuti, ningepoteza magazini bure, yani ni mshuti masikini ambaye ajara. Tena unikome, sina mko mwenye mshipa wa kiume. Loba gani hizo mpaki dakatonge kinasogea kwenye utosi? Mtoto mdogo mkono mgumu kama msukumiwa wa chapati, wewe mwanamke ugeti la jela.
Tatizo mzee, umezidi mdomo.
Kalete panga au mkasi ukate saizi yangu. Kitufe simkeni hapa, kafanyaje?
Kaniibia bata wangu wawili.
Eh? Karibu baba. Siku moja tu kesi kama mtoto wa Osama. Njoo baby boy, Father House, sogea. Hivi hamwezi kunitoa mdomoni kwenu?
Kwani mzee wa shida gani? Yaani mimi nasuluhisha, unakuja tena kuharibu. Nitawaacha muuane.
Tuwache tuuane. Shida yako sikulisi mali. Muwache niue. Alafu nasema eti humjui. Unamjua alipotoka. Ila na hapa mbele ya yai langu wewe hapo. Huyu dada mweusi kama chungu cha kupikia shida. Nampa wiki 2 asipotoka humu na kunywa sumu.
Wewe kula kula tu viapo, nguvu zenyewe huna.
Tayari kashatuma afande Jeni kikosi namba B ili akamchunguze.
Mna uhakika? Kumbukeni kama ni yeye uchunguzi ukiisha lazima anyongwe.
Sawa, acha tusubiri uchunguzi uishe. Alafu kingine sasa cha kufurahisha, wameenda kwenye upelelezi mwingine, wamekutana na kesi nyingine. Inasemekana mtoto wa huyo mzee ndo jambazi wa mtaa.
We Saidi.
Na mkuu.
Sasa alikuwa anataka kutoka ila kuna mtu kaweka KIST pale kigari cha kuchaji mbele ya jeti ndogo. Nani kaweka?
Mkuu. Ile gari ni
Mbona ajifikia sana kumtaja? Anakuja kituo cha polisi, anapaki gari kama yupo kwake, analeta ubabe mjini na kile kiberiti. IST mimi nikinunua ujue ni hamu ya siku mbili naendesha tu kwa hamu, ikiisha nachoma moto.
Mkuu, lakini hiyo gari ni ya kamishna.
Yaani wataka kuniambia kile kigari ni cha mkuu? Na kwa nini atumie kile kitoori kuendesha maisha serikalini? Sasa sikia nikwambie kitu, fanya kama kijatokea kitu. Huyo mkuu akija, fanya kama hakuna kitu ulichokiongea. Komba, haya maisha rafiki yangu acha tu. Uweze ukaamini eti Mama Rozi ana mtoto wa nje, unataka ukaamini hilo?
Hafu wewe rafiki yangu wewe. Ujue mchagani wewe, mchagani mbea. Ujue na kushangaa. Wenzako wapo watafuta hela waende kwao kahesabiwe. Wewe upo hapa kinywa cha kahawa, kahawa yenyewe haunywi mpaka inapoa, inapolea mkononi. Kwa umbea unaongea haumezi mate. Wewe vipi wewe? He, acha umbea wewe.
Tatizo lako wewe kwamba rafiki yangu wewe naye. Ujue mimi kufuatilia mambo ya watu nagundua mangapi?
Unagundua mangapi ya kina wapi we naye? Kwani mimi nimeanza kujua leo? Mimi umbea nimeanza kitambo tangu naongea na wanyama. We sema unatafuta njia ya kupata bia kirahisi. We najua kijua, we kachako bora kijua. Kusikia bia mpaka kaunta yote ikauke. Bado unapenda bia za ofa, tafuta hela ununue za kwako. Unavyokunywa hizo bia zo unakunywa kama sio starehe. Unakunywa kumtia mtu hasara. Unakunywa kreti mbili peke yako, utaacha kuchanganyikiwa na umbea. Muda wote umeelewa. Maana hauwezi kuniambia unaweza ukakojoa kreti mbili kwa mkupuo, lazima zibaki. Huo umbea wewe ni pombe.
Kwa hiyo Kombo umeniita hapa mimi kunisimanga au?
Mimi nimekuita hapa kwa issue zingine na shangaa unaletea habari za ajabu ajabu. Sasa tuachane na hayo. Nataka kuoa.
Yere yerewi kiru. Hivi nilichokisikia hapa ni kitu cha ukweli?
Nani kapokea simu kasema mimi sipo, nimeenda wapi kwenye makalo yenu? Nani kapokea simu? Ni mimi hapa, kwani ulikuwepo? Si ulikuwa unaoga wewe? Au ulikuwa umeenda kutoa hela bafuni? We mzee vipi? Mbona makasiriko kila muda?
Mzee, eti mzee naongea shoti. Tena ukome kupokea simu zangu. Nasema hivi mwanzo na mwisho unapokea simu alinunua baba yako.
Unajua mzee, mimi ni mpole. Ni mpole sana, ile wewe hautaki kuendana na mimi. Kwani kukubali tu mimi nikawa mkwe wako, kuna nini? Nitaondoka na nyumba.
Shida siyo kukukubalia, sijakujua kwenu. Umekuja ghafla kama cha kwanza, haueleweki, unakaa hela au kuzimu. Halafu ndo nije hapa nimkabidhi Sele. Kwa mke gani? Mwili wa Masaki, jasho la Mbagala. We mwanamke au machinga?
Yaani bosi amekataa tusimpigie simu. Alafu mzigo umeisha. Ndio tutakosa wateja hivyo ujue.
Vipi babu, kaa vipi nimfuate?
Yaani hapo sikushauri umfuate hata kidogo, sikushauri kabisa. Yaani mimi nimekaa, wewe hapo umekaa naye mwezi, mimi nimekaa naye miaka 3. Wewe muone vile ni tajiri, hakuna mfano.
Kinachokushangaza nini? Sifanani na ndoa. Mbona mnafiki wewe?
Hapana rafiki yangu, sio hivyo. Komba, Ashura yule. Yaani nikimwonaga sikia roho yangu inaenda. Komba, nakuja. Acha nimfuate kidogo Ashura.
Jamani, mzee mzima atakuja kuvunjika miguu kwa umalaya. Muone anavyokimbia jamani, mtu mzima kama yule unawahi kama yani anavyokimbia kama litoto linawahi ice cream kipindi cha mapumziko.
Za saizi
Koma wewe kunipa mimi mtu mzima sasa hivi. We mimi ningeoa mke wangu si anakuzaa kabisa kwa kula karanga. Kusalimia uwezi au salamu ule tumboni kwa mama yako.
nikusalimie kwani babangu? Yaani wewe mzee vipi, hebu jishikilie. Ningepita bila kukusemesha ungealamika tena.
Nani ajishikilie? Yaani watoto wa siku hizi kujifunza bange ndo ajiona wamo wamo. We mimi ni sina kuchapa na stika ya mishikaki. Yaani kwani ilikuwa lazima unisalimie? Si ungepita tu na hizo nywele zao kama vile kikopo cha supu.
Oya ankoli, vipi hapo?
Safi tu. Ni huyu hapa mzee, namsalimia anaanza kunitukana.
Huyo kijana hana hata heshima hata kidogo. Yaani mimi mtu mzima kuja unipa za salamu eti anipa za sasa hivi, mimi nalingana naye.
Wewe unamjua nani huyo? Anko wangu huyo. Kwa hiyo wewe ndio muamkie. Haya, muamkie tuondoke.
He jamani, sele sele. He huko hawa jamani, huko ni kunivua nguo yani. Yaani mimi nimsalimie huyu paka wa kutumwa. Hebu usimfundishe hivyo mtoto. Wewe ndo mkubwa uharibikiwe, lakini usimuharibu jamani. Hawa ndo marais wa baadaye.
Nani amekwambia jeshi langu linataka kuwa rais? Oya, nitakuchenjia. Oya, muamkie tuondoke.
Ile jamani, hivi uko wa Yombo? Mbona kama ndo toka Usama?
Mmoja.
Basi shikamoo kijogoo.
Nani kijogoo?
Si huyo pilipili mbuzi, mimi simjui jina lake.
Anaitwa Kitufe.
Shikamoo Kitufe.
Mara babu.
Ah, jeshi langu tuondoke.
Askari, nimekuja kuchukua Rabii. Mimi na mume wangu tulipeana talaka, lakini itakiwa anipe duka moja na kiwanja kwa ajili ya kuanzisha maisha na familia yangu.
Hicho kiwanja kina ukubwa gani na hilo duka ni za nini?
Kiwanja kina thamani ya 800,000 na duka la vinywaji vya maji na juisi tu peke yake.
Yaani unakuja kushitaki mumeo akupe kiwanja cha 800,000. Unataka ukifanyie nini?
Nijenge nikae na familia yangu.
Sho. Yaani unataka ujenge kwenye kiwanja cha 800,000 na unapata usingizi. Sasa hicho ni kiwanja au eneo la msingi wa choo? Ila masikini bwana. Sasa biashara yenyewe ni ya kuuza maji ili uokoe maskini wenzako kwenye jua. Sasa kama unataka hicho kisehemu cha kupigia mswaki, simuelewane tu mpaka msumbue kuja kusumbua askari. Yaani kama vile mnagawana kiwanda.
Uchunguzi bado unaendelea. Mpaka sasa hatujaona chochote kinachosogea pale karibu na nyumba yake.
Ni kinyunya gani kaiba hela yangu 500 ya mashine ya kunyolea sehemu za frequency? He, huu ni Kitufe, kama sio Kitufe ni Sele kaenda kununua sigara na wafata huko huko.